Kabisa. Tutazungumza na daktari ambaye anafahamu sana kuhusiana na magonjwa ambayo yanakutikana katika sehemu hii. Tutakwepa namna gani? Kwa sababu najua hata wewe nyumbani unaogopa sana ugonjwa ukitokea, unatarajiwa kufanya nini kama mkulima na mfugaji vilevile, utakwepa namna gani? Bila wasiwasi, shikilia kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Daktari atakuwa na mimi kabisa, tusome pamoja, usikwende popote. Daktari, njoo hapa tuzungumze kwa ajili ya mtazamaji ambaye yupo nyumbani. Ujitambulishe, utuambie jina lako na wewe ni nani?
Asante sana Bwana Emmanuel. Kwa jina langu ni Gideon Ngeno, mi ni daktari wa wanyama na ninafanya sana sana katika kaunti hili la Narok. Nimefanya hii kazi kwa muda wa miaka 3, nashughulika na mambo na matibabu ya wanyama katika sub-county hii ya Narok West. Tuko na magonjwa aina mbalimbali ambazo zinasumbua sana wakulima, na sehemu hii haswa tuko na magonjwa 3 kuu ambayo huwa tunafanya chanjo, na magonjwa haya ambayo tunashuhudia kwa sasa ni ile tunaita kwa kimombo foot and mouth disease, ambayo hujitokeza kwa ng'ombe, vinonda kwa mdomoni na kumwaga mate, na halikadhalika pia vinonda kwa miguu, na mara nyingi ikishika wale wenye wako na mimba ndio mara nyingi huwa inatoa. Pia tuko na ugonjwa ingine ambayo tunaita contagious bovine pleuropneumonia ambayo mara nyingi hujitokeza kwa ng'ombe ikiathiri njia ya kupumua, na halikadhalika pia tuko na ya tatu ambayo ni ya mwisho ambayo tunaita lumpy skin ambayo hujitokeza kwa miundo ya uvimbe katika ngozi.
Umetaja vizuri sana kuhusiana na ile ya kwanza ya foot and mouth. Tuzungumzie hatari yake wakati imekuja katika shamba. Mkulima atatambuaje? Si kama wewe daktari ambaye utaona na kugundua haraka.
Huo ugonjwa wa foot and mouth disease ambayo kwa sasa tunaishuhudia inajitokeza kwa wanyama sana sana ng'ombe. Kwa njia ya kwanza utaiona vinonda kwa midomo, alafu hiyo vinonda kwa midomo ndio inafanya mdomo itoe mate mingi. So mkulima anapoona mate mingi inatoka kwa mdomo ndio anaanza kushuku huo ugonjwa wa foot and mouth. Ya pili ni kupata vinonda kwa katikati ya miguu. Inapopata vinonda katikati ya miguu inashindwa kutembea. Hivyo mkulima anapoona ng'ombe inashindwa kutembea ndio anaanza kususpect hiyo ugonjwa wa foot and mouth disease. Hali kadhalika pia anapoona ng'ombe wale wenye wako na mimba wanaanza kutoa mimba, ndio pia anaanza kufikiria kama hiyo inaweza kuwa hii ugonjwa wa foot and mouth disease.
Tumetambua, lakini sasa aanze safari gani wakati amegundua kwamba huyu ng'ombe anatembea kwa matatizo sana, mate pia yanadondoka, afanye nini yeye kabla ya kuita wewe kama daktari?
Huu ugonjwa ambao tunaita foot and mouth disease unakosiwa na aina ya virusi, na tunavyojua ya kwamba aina yoyote ya virusi katika dunia haina tiba, na kwa sababu ya hiyo huwa tuna advice wakulima waweze kuchanja ng'ombe zao ili kuhakikisha kwamba wamekinga ng'ombe zao dhidi ya huu ugonjwa. Huu ugonjwa uko na chanjo, hiyo ndio uzuri yake, na tunafanya hii chanjo kila baada ya miezi 6, na mkulima anafaa kuwa na rekodi ili ahakikisha kwamba anapofanya hiyo vaccination ama tunaita chanjo, ahakikisha ameirekodi.
Wakati umetaja kuhusiana na chanjo, pia kuna swala umetaja kuhusiana na kuavya mimba, inatokea mara ngapi hapa kwa asilimia tu? Na je, wakati ametoa mimba tutamtayarishaje tena yule ng'ombe ashike mimba na matibabu tutakuwa tumefanya namna gani?
Huu ugonjwa ambao tunaita foot and mouth disease unaposhika wale ng'ombe wenye wako na mimba hutoa mimba, na mkulima anafaa kuwa tahadhari wanapoona ng'ombe zaidi ya 5 ama 10 kati ya 100 inatoa mimba katika muda wa mwezi mmoja, inafaa aanze matibabu ya huo ugonjwa wa foot and mouth. Kwa hivyo tunatumia ile ambayo tunaita secondary treatment, tunatibu ile signs ama tunafanya ile secondary treatment. Tunapotumia madawa kama antibiotics, tunahakikisha kwamba hao ng'ombe wanaweza kustahimili madhara ya huu ugonjwa wa foot and mouth.
Ametoa mimba na sasa amepona, tutamuosha namna gani ndio ashike mimba?
Ng'ombe anapotibiwa na vile nimesema anatibiwa kwa kutumia huu mtindo wa secondary treatment. Anapopona huu ugonjwa inatoka kwa mwili, na ile siku nyingine ambayo itakuja on heat, ndume ipande, haitakuwa na shida yoyote ya huo ugonjwa tena, na mkulima hapo sasa ndio anaanza kufikiria kuchanja ng'ombe ndio asiweze tena kushuhudia hasara ambayo ilishuhudiwa hapo awali.
Umetaja kwamba tooth and mouth ipo sana katika kaunti hii. Ni nini hicho ambacho kinaweza kuwa kinasababisha sana?
Huu ugonjwa we mwenyewe unaweza kuwa chanzo cha ng'ombe zako kupata huu ugonjwa ya foot and mouth, maana we mwenyewe unaweza ikanyaga kwa miguu zako uilete kutoka mbali mpaka eneo ambako unaenda.
Kwa mfano sasa ili shamba upatane na wanyama kisha waambukize. Pia ng'ombe wanapokunywa maji ambayo imenywewa pia na ng'ombe ambaye iko na hiyo ugonjwa, pia unaweza kuambukiza wale ng'ombe wengine. Hali kadhalika pia tulikuwa tumesema ya kwamba inamwaga mate. Hii mate ikiweza kulambwa na yule mwenye bado hajashikwa na huu ugonjwa, pia hata yeye ataambukizwa.
Kupambana na ugonjwa huo kwa sasa, unaonaje kwamba tunaweza kabili? Kuna matumaini?
Iko matumaini ya kupambana na huu ugonjwa. Kama nilivyosema hapo awali, tunafaa kuwahimiza wakulima wafanye ile ambayo tunaita chanjo, na wanafaa kuhakikisha kwamba wamefanya chanjo kwa wakati ili wasiweze kupata lipukizi ya huu ugonjwa. Kama nilivyosema, hii ugonjwa inafaa kuchanjwa baada ya miezi 6. So mkulima anafaa kuwa na rekodi ama ile ambayo tunaita kumbukumbu, ili aweze kufuatilia ni lini ambayo alichanja mwisho na ni lini ambayo anafaa kuchanja tena wakati ujao.
Tumekamilisha kuhusiana na foot and mouth. Nizungumzie ugonjwa mwingine sasa, kueleza dalili, ugonjwa wenyewe unafikaje katika shamba.
Ugonjwa ya pili ni ile ambayo tunaita lumpy skin disease. Lumpy skin disease ni ugonjwa ambao pia kama foot and mouth disease unakosiwa na virusi. Hivyo hatuna tiba bali tuko na chanjo. Hiyo ndio uzuri wake. Hii ugonjwa inakosiwa na virusi na inashika ng'ombe sana sana. Mkulima ataweza kujua ng'ombe wake kama kuna huo ugonjwa iwapo iko na muundo wa uvimbe katika ngozi kila mahali sehemu ya mwili. Sasa anapoona ng'ombe zaidi ya moja imeambukizwa na huo uvimbe, ndio anaanza kususpect hiyo ugonjwa ya lumpy skin. Hii lumpy skin tuko na chanjo na pia tunafanyanga chanjo baada ya miezi 6, na mkulima anafaa kufanya what we call timely vaccination, afanye vaccination kwa wakati ili aweze kuepukana na huu ugonjwa wa lumpy skin disease. Hali kadhalika huu ugonjwa pia huwa sana mandama, na inafaa mkulima hakikisha kwamba wakati anapochanja ng'ombe kabla ya miezi 6 kuna wale mandama ambao watakuwa wamesaliwa, hakikisha kwamba amewachanja na kufuata ile wakati mzuri wa kuchanja ndio aweze kuzuia pia huu ugonjwa kwa mandama ambao wanasaliwa.
Hapo umetaja kuhusiana na azingatie masuala ya kuchanja ndama na baadaye kuna ndama mwingine atazaliwa tena. Wakati huo rekodi kwa yule mkulima ni wa muhimu namna gani?
Rekodi ni wa muhimu sana katika kila sekta ya ukulima wa wanyama, kuanzia mambo na magonjwa, kuanzia mambo na productivity. Kila sekta ya ukulima inahitaji rekodi. Rekodi ni mzuri sana kwa sababu inakuhakikishia kwamba unaifuatilia productivity ya farm yako, iwe inakuletea faida ama iwe inakuweka kwa hasara. Unafaa kurejelea kwa rekodi.
Na wakati unataja kuhusiana hilo, wewe kama daktari umemkuta yule mkulima sasa katika shamba lake hajui chochote kuhusiana na rekodi, nifunze namna tutayarishe rekodi katika shamba.
Ile ambayo tunaita record keeping. Record keeping, unafaa kuwa na rekodi aina mbalimbali kwa shamba lako. Kwa mfano, inategemea pia unafanya ukulima wa aina gani. Kwa mfano hapa tuko na ukulima wa ng'ombe. Ukulima wa ng'ombe unafaa kuwa na rekodi karibu aina tatu. Unafaa kuwa na rekodi ya matibabu ambayo hushughulikiwa na daktari. Unafaa kuwa na rekodi ya malisho ambayo we mwenyewe ndio unafaa kuishughulikia. Unafaa kuwa na rekodi pia ya what you call productivity, ile ambayo unaijua ya kwamba ng'ombe inakuletea hasara ama faida, na au ng'ombe kwa wakati gani ambao wanakuwa. Wacha niongelelee ile rekodi ya daktari. Rekodi ya daktari anapokuja anafaa kuandika kile ambacho tunakiita history taking. Anafaa kuuliza maswali kuhusu jinsi ng'ombe ilivyogonjeka, jinsi ng'ombe wako kwa shamba, na baada ya hiyo anafaa kurekodi ile matibabu ambayo amewapa au ng'ombe, na pia anaweka hivyo ili iwe ng'ombe mwingine amegonjeka katika hiyo shamba, daktari mwingine akuja afanye matibabu, anafaa kurejelea ile rekodi ambayo aliandika hapo awali ndio aweze kujua history ya hiyo kulima.
Wakati unazungumzia kuhusiana na rekodi, atarejelea na atajua kwamba kuna ugonjwa fulani. Umetaja magonjwa matatu, twende katika ugonjwa wa tatu sasa.
Ugonjwa wa tatu ambao ni ya muhimu na katika eneo hili la Narok West ni ugonjwa ambao tunaita contagious bovine pleuropneumonia. Huu ni ugonjwa pia ambao haina tiba, na bali na wale na zile magonjwa mbili ya kwanza ambayo tumeiongelelea, hii haikosiwi na virusi, hii inakosiwa na bakteria. Na hii bakteria sana sana ina affect what we call lungs. Inapo affect lungs ndio unapata ng'ombe ina present ile tunaita respiratory signs.
Huo ugonjwa unaenea kwa haraka sana. So unapopata ng'ombe moja ana present those signs, huwezi sema ni huo ugonjwa. Unafaa kupata ng'ombe zaidi ya 5 kwa tuseme wiki moja ndio uweze kuanza kususpect hiyo ugonjwa wa contagious bovine pleuropneumonia.
Naam, wakati umetaja magonjwa hayo yote, kwako hadi wa sasa kama daktari umepambana nayo na ukafikia kiwango kipi kuhakikisha kwamba tunakamilisha kabisa? Na je, kuna wakulima ambao unaofunza ili baadaye tusikutwe na magonjwa kama hayo?
Naam, huu ugonjwa tumepambana sana katika gatuzi hili la Narok County na tunajaribu kila liwezalo kuhakikisha kwamba hii ugonjwa hayana matibabu. Tunafanya chanjo kwa muda unaofaa na kuhakikisha kwamba wakulima wote wanahimizwa na wanajua huu ugonjwa unafaa kuchanjwa wakati gani. Haya magonjwa katika gatuzi hili la Narok imekuwa tisho sana, na wakulima wanafaa kuelimishwa kuhusu haya magonjwa ili waweze kuhakikisha kwamba wameirejelea chanjo kuliko kungojea ilipuke ndio waanze kutibu. Katika pia ile ukulima wa wanyama tunafaa pia kuzingatia ile ambayo tunaita breed. Breed ni ya muhimu sana na inasaidia pia kupunguza ile athari za magonjwa ambayo tulikuwa tumeongelea hapo awali. Kwa mfano hapa tuko na breed aina ya Sahiwal na breed ya Brahman. Tunapata kwamba kila breed iko na disadvantages yake na pia iko na advantages yake. Kwa mfano, tunapoongelelea breed ya Brahman, Brahman ni breed ambayo inakuwa sana kwa haraka, na ukilinganisha na ile breed ya Sahiwal utapata ya kwamba inakuwa sana kuliko Sahiwal. Lakini pia ukizingatia ile ambayo tunaita multiple purpose ya production ya wanyama, Brahman haitoi ile maziwa ambayo Sahiwal inaitoa, na hali kadhalika Sahiwal pia iko very resistant kwa mambo na magonjwa. Utapata ya kwamba unapolinganisha Brahman na Sahiwal utapata hii breed ya Sahiwal iko very resistant. Na wahimiza wakulima waweze kuhakikisha kwamba wametafuta ile namna ya kutoa breed ambayo ni resistant kwa diseases, na pia wahakikisha kwamba wanaongeza breed ambayo inatoa productivity nyingi. Kwa mfano, unapo cross hii Sahiwal na Brahman utapata ng'ombe ambayo iko katikati, inakuwa lakini haikui sana kama Brahman, na pia iko resistant kwa mambo na magonjwa, na pia inatoa maziwa kwa kiwango ambayo inastahili, na pia inatoa ile ambayo tunaita nyama. Vile vile na wahimiza wakulima waweze kufanya ile ambayo tunaita cross breeding ili waweze kupata ile productivity ya juu. Kwa mfano sasa tumeongelelea Brahman na Sahiwal, waweze kuhakikisha kwamba wanapofanya ile tunaita cross breeding wanapata maziwa na wanapata ile nyama, na kwa kufanya hivyo inachangia ile ambayo tunaita lengo kuu ya mkulima, ongeza faida. Inapoongeza faida kwa kupata nyama na kupata maziwa.
Kuna ndama hapa ndani, yule ndama atanyonya mamake matiti yake. Ada kwa Kiswahili tunaita
Sina neno.
bingwa. Nashukuru sana, kila laheri katika shughuli zako. Mungu akubariki sana. Mtazamaji, umetufuatilia ukasikiliza. Nimemuuliza swali moja kuhusiana na ada kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tunaita kiwele, namna tunavyokufahamisha kila wakati katika kipindi hiki cha Kenya's Gold. Angalia hapa nyuma, utagundua kwamba hawa ng'ombe ni maridadi sana. Ungekuwa na mimi hapa, najua kwamba ungechanganyikiwa sana kutaka kutambua tofauti iliyoko baina ya Sahiwal na Brahman. Bila wasiwasi, tangu tulipozindua ukasikiliza yule mfugaji akitaja kwa mara ya kwanza, akatuelekeza ile namna ya kumtunza na kuangalia dhidi ya magonjwa. Ametaja magonjwa matatu makubwa katika eneo hili, na bila wasiwasi naamini umesoma na wewe upo tayari sasa kusanzuka na sisi. Ulimwona yule bingwa, yule ndume mrefu sana wa Brahman, na bila wasiwasi nilifurahi pia kumkuta katika shamba hili. Nakamilisha kipindi hiki nikikushukuru sana kwako kwa kutufuatilia. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tutatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.